Ndoto yako ndiyo mafanikio yako. Kwa hiyo hatari ya ndoto yako haipo kwenye vitu vinavyotokea nje yako, bali hatari ya ndoto yako ipo kwenye vitu unavyoviruhusu viingie ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ili uweze kutimiza ndoto yako, usiruhusu sauti za watu walioshindwa. Kumbuka, kuna watu wanakusema vibaya ni kwa sababu wanataka kutoe kwenye focus, kwa maana wanataka uache kufanya kile ambacho wewe unakifanya. Kuna watu wanakusema vibaya ni kwa sababu hawana cha kufanya. Kuna watu wanakusema vibaya kwa sababu wanapenda ugomvi. Kuna watu wanakusema vibaya ni kwa sababu wanataka kuonea. Kwa hiyo nini unapaswa ujifunze? Usiruhusu maneno hasi yao yaingie ndani ya moyo wako. Hakikisha unajifunza kuwapuuzia, jifunze kuwasamehe, jifunze kuendelea na kile ambacho wewe unakifanya. Na kama anakusema vibaya kwa sababu anataka kuonea, just confront, pambana nao. Lakini moja ya kima ambayo unapaswa kuifahamu, sio kila vita unapaswa upigane nayo. Kuna vita unapaswa kumwachia Mungu, kwa sababu Mungu ndiye Mungu wa visasi na wala sio mwanadamu. Kwa hiyo kama wanakusema vibaya ni kwa sababu wanataka kuonea, just confront. Na kama hakuna ulazima wewe kupambana nao, mwachie Mungu. Kumbuka, ili uweze kutimiza ndoto yako, usiruhusu maneno hasi ya watu walioshindwa yaingie ndani ya moyo wako, bali unapaswa ujifunze kuwasamehe, kuwapuuzia na kuendelea na kile ambacho wewe unakifanya. Hakika utakwenda kutimiza ndoto yako. Bila kusahau, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.